Yaani hizi ni dharau tu.
Sita hii bro, mara sita sio mara sita hii.
Yaani unajua mtu unakosa hadi cha kuongea. Mashabiki tunaambiwa leo mechi ipo, tunakuja tunakata tiketi, tunakuja watu mambo mengi tu, mambo mengi tu, mambo mengi. Timu ipo lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze mpira, lazima tuweke hela jamani. Lakini hizi ni dharau, si hatuwezi kufungwa mechi sita mfululizo kweli. Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela. Ekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanaluka luka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanalegesha huku. Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wana Simba tunaumia, lazima viongozi wajitathmini. Wajitathmini, wajitathmini kweli kweli, walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tuloambulia. Tumekuwa mwaka wetu tu mafanikio mafanikio bila makombe hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tena.
Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa? Lakini hata penalty mimi nimeiona penalty, lakini nitaenda kuiangalia vizuri. Kwenye nini? Maana uwanjani likikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja wametuambia dabi hawajatangaza kama ipo, hamna, wameficha, hawajatutangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani?
Kwa hiyo ni
Tunakuja tunaruhusiana goli mbili tena jamani kweli.
dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini. Sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakataa dabi, tunakuja tunafungwa tena.
Kwa hiyo